Maisha ya mwanadamu duniani yanaweza kuzingatiwa kuwa mafupi ikiwa tutayalinganisha na urefu wa maisha ambayo wanyama wengine wanayo. Wakati wanadamu wana wastani wa kuishi kwa miaka 72, kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, kuna viumbe kadhaa kwenye sayari ambao hawafi na wengine wanaweza kuishi hadi maelfu ya miaka. Wanasayansi wanajaribu kujua kwa nini wanyama wengi wanaishi kwa muda mrefu, wakijaribu kufichua mafumbo yao, na wanatumai kuweza kutumia maarifa hayo kuzidisha maisha ya mwanadamu. Hawa hapa baadhi ya wanyama ambao wanaishi kwa muda mrefu zaidi. Namba 1. Turritopsis dohrnii, samaki kwa jina la jellyfish. Turritopsis hana ubongo na hana moyo na anadaiwa kuwa kiumbe pekee asiyeweza kufa duniani. Anaishi katika maji ya kitropiki. Kama wanasayansi walivyoweza kuthibitisha kuwa jellyfish hawafi kwa uzee, kwani huishi hadi katika umri fulani kisha wanaanza kuwa wadogo na kurudi kwenye hatua yao ya asili. Na kutokana na hatua hiyo ya kuwa mchanga, anaanza tena kukua. Kwa bahati nzuri, hakuna kikomo cha idadi cha nyakati ambazo wanaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo, kiumbe hiki kinaweza kuishi kwa idadi isiyo na kipimo. Namba 2. Papa wa Greenland. Papa wa Greenland anaishi katika kina cha chini zaidi cha bahari ya Arctic na anatoka katika familia inayojulikana kisayansi kama Somnions. Papa huyu hukua hadi sentimita 0.5 hadi 1 kwa mwaka. Anaweza kukua hadi kwa urefu wa futi 24 na anaweza kuishi majini, na ni papa pekee anayeweza kuvumilia joto la Arctic katika mwaka mzima wa joto la digrii 7 hadi 2. Hili ni la kushangaza sana, kwani papa wengi huwa hawastahimili katika mazingira ya joto linalozidi sentigredi 40. Mnyama huyu huishi hadi miaka 100 mpaka 200, ambayo ndiyo kiashiria kikubwa cha papa. Kiumbe huyu hachagui chakula, hula hata viumbe hai. Umri wa juu wa papa wa Greenland unaweza kuthibitishwa na miaka 392. Namba 3. Nyangumi wa Bowhead. Sifa ya kuwa mamalia anayeishi kwa muda mrefu zaidi duniani zinaenda kwa nyangumi kwa jina hili la Bowhead, aliyejulikana pia kama nyangumi wa Arctic. Wengi wanaaminika kuwa na zaidi ya miaka 200. Wakati wa zamani zaidi aliyejulikana ana umri wa miaka 211. Nyangumi hawa wana jeni katika mwili wao ambayo huitwa ERCC1, ambayo inaendelea kutengeneza DNA iliyoharibika mwilini. Kwa hivyo, samaki hawa hawana magonjwa mabaya kama saratani, magonjwa ya moyo na mishipa. Namba 4. Samaki wa koi. Samaki aina ya koi ni samaki wadogo wa kufugwa kwa ajili ya mapambo. Samaki wa zamani zaidi ya spishi ya koi alikufa akiwa na miaka 226 huko Japan mnamo mwaka 1977. Kwa wastani wa samaki hawa wanaishi kwa miaka 40 mpaka 50. Nchi ya jamii ndogo ya samaki hawa kwa kawaida ni China, lakini samaki huyu alipata umaarufu zaidi nchini Japan ambapo amekuwa sana. Wajapani walimpa jina la Hanako kwa mtu mmoja maarufu sana. Mara ya kwanza samaki wa koi waliliwa, baadaye walianza kuhifadhiwa nyumbani kama samaki wa mapambo. Namba 5. Kobe wakubwa wa Galapagos. Kobe wakubwa wa Galapagos wanajulikana kwa visiwa maarufu vya Galapagos na wamekuwa wakizingatiwa kama moja ya viumbe hai zaidi duniani, na kwa hivyo kwa kuwa wao ndio viumbe wenye uti wa mgongo walio na maisha marefu zaidi ya wastani wa miaka 200. Mnamo mwaka 2006, kobe wa kiume aliyoitwa Adwaita alikufa akiwa na umri wa miaka 255 huko Alipore Zoological Garden ya Kolkata. Aliishi kwa lishe ya matawi ya ngano, karoti, saladi, gramu iliyorowekwa, mkate na nyasi na chumvi. Inasemekana kwamba kobe wa kiume mwenye uzito wa hadi kilogramu 250 wa spishi ya Algebra alipewa zawadi kwa Lord Clive, mwanzilishi wa dola ya Uingereza nchini India. Uhai wa wastani wa kobe hawa ni zaidi ya miaka 150 mpaka 250. Namba 6. Samaki wa Rowai. Rowai rockfish ni mojawapo ya samaki wakubwa wanaoishi kwa takribani miaka 205.
Samaki hawa hupatikana katika bahari ya Pasifiki kutoka California hadi Japan. Wanaweza kukua hadi kwa inchi 38 kwa urefu. Pamoja na hayo, hatari ya kutoweka imeongezeka kwa spishi hii na kusababisha kampeni nyingi ili kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kuitunza spishi hii. Na hiyo ni listi ya viumbe hai ambao wanaweza kuishi duniani kwa muda mrefu sana bila ya kukutana na athari zozote za tabia nchi ama machafuko katika maeneo yao. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la Zilizojiri Online na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook tunafahamika kama Zilizojiri na Instagram tunafahamika kama Zilizojiri Online. Imeandaliwa na kusomwa na mimi Lawrence Morris.